Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia safari hii anakuambia pia kombe la tano analitaka. Hiyo ni baada ya kuweza kuondoshwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, moja kati ya makombe bora kabisa, linashikilia nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika, ambalo wekundu wa Msimbazi alikuwa akishindania, ameweza kuondoshwa na Orlando Pirates kwenye mikwaju ya penalty 4-3, Simba akiweza kuondoshwa na kuweza kurejea Tanzania kupambania kombe la ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka mnyama Simba yupo nafasi ya pili akiwa ameacha takriban kama alama 13 na klabu ya Young African ambayo ipo kileleni ikiwa na alama 54. Sasa unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano hayo makubwa kabisa barani Afrika, kombe la shirikisho, anarejea Tanzania kama nilivyokuambia, na mchezo ambao atakwenda kukutana nao ni mchezo kati ya Yanga. Ila ukiachana hivyo, stori kubwa zaidi ni kuhusiana na kocha wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Pablo Martin Franco. Unafahamu kama Franco kazi yake huenda na wekundu wa Msimbazi ikawa ndiyo tamati kwa sababu moja. Simba wakati wanasaini mkataba na kocha Pablo Franco, moja kati ya vigezo ambavyo vilikuwa kwenye mkataba wake ni kuhakikisha klabu ya wekundu wa Msimbazi inafuzu hatua ya nusu fainali, ikiwezekana iweze kutinga fainali, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha inafika nusu fainali na sio kuishia robo fainali. Simba walitoa sababu hizo wakiamini kwamba kwenye level ya robo fainali wao walishaweza kuvuka hilo jambo, kwa hiyo wanahitaji kitu kipya, na ndio maana wakaweza kumchagua kocha Pablo Martin Franco kuwa ni miongoni mwa watu ambao wataweza kuongoza jahazi la kuweza kuifikisha Simba hatua ya nusu fainali. Hivyo kwa sababu ameshindwa kuweza kukizi yale matakwa ya mkataba, basi wekundu wa Msimbazi hawatakuwa na budi ya kuweza kutemana na kocha Pablo Franco na kuangalia kuweza kumsajili kocha gani mwingine atakayekuja kuweza kuzitimiza zile ndoto ambazo amekuwa akiweza kuziota wekundu wa Msimbazi kuzikamilisha katika hali ya uhalisia. Kocha Pablo Martin Franco yeye kauli yake ni hipi kuhusiana na hili ambao linazungumzika sasa hivi kwamba je, ni kweli wekundu wa Msimbazi wako tayari kuweza kuvunja mkataba naye na kuweza kuangalia namna kuelekea timu nyingine? Pablo Franco yeye nanukuu kile ambacho alikisema, anasema kwamba Simba ni timu nzuri, Simba ni timu kubwa, Simba inajua nini ambako inachokitaka. Kama Simba watakubali kuweza kuendelea na mimi kunipa nafasi nyingine, niko tayari kuweza kuitumikia Simba kwa sababu nimejifunza vitu vingi nikiwa na Simba, nimeona ubora wa klabu ya Simba ukiwa unacheza mashindano ya kimataifa. Simba ni timu ambayo kwa misimu minne mitano ijayo ni timu ambayo itakuja kushikilia soka la Afrika kama ilivyo kwa upande wa Al Ahly na timu zingine kubwa. Ningependa kuwa sehemu ya Simba.
Itakavyokuwa baada ya hiyo misimu ambayo inayokuja huko mbele. Ningependa kuwa sehemu ya mafanikio ya wekundu wa Msimbazi, hivyo ninahitaji muda kuweza kutengeneza kikosi zaidi, kwa sababu hata hapa nilipofikia ninahitaji pongezi. Kwa hiyo Simba wenyewe watafikiria kama wataweza kuongeza mkataba naye ama kumwachia aendelee kuweza kukipiga na wekundu wa Msimbazi. Ataweza kujuzana hapa hapa Winner Media. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.